Nipo na mama. Mama, uko vizuri?
Nipo vizuri sana sana.
Na una furaha kweli kweli. Kipi kinakupa furaha?
Inanipa furaha kwa ajili ya Simba. Na kwanza juzi nilikuwa nazindua tawi langu kutoka Makuburi, wekundu wa Makuburi.
Wapi? Makuburi. Eh.
Yaani mimi nina furaha. Wakati mgumu niliokuwa nao, jiuliza nimezindua tawi na furaha ya kiasi gani?
Kubwa sana.
Eh?
Kubwa sana.
Upande wa pili wanaweza?
Sidhani kama naweza.
Yaani una wakati mgumu, una mechi tatu umepoteza, alafu unazindua tawi.
Alafu unafurahi. Eh.
Inawezekana? Eh?
Ngumu. Hiyo umejitahidi.
Nimejitahidi. Unaiona hiyo gari?
Eh.
Ndio wekundu wa Makuburi.
Aha.
Na tunaamini kama Simba naipenda na kama wana tawi langu nalipenda, tuna uhakika na kitu tunachokifanya.
Eh. Mm.
Si unaona kama leo yaani wekundu si unaona walivyopendeza?
Eh. Mm. Nimeona wamependeza kweli kweli.
Ina maana kama upande wa pili ingekuwa wamekosa mechi tatu mzima mfululizo, ungeona kuna watu hapa.
Eh. Wasingevaa jezi.
Ah, jezi hawezi kuvaa.
Eh.
Hawezi kuvaa.
Eh.
Kwanza pesa yenyewe matumizi hawana.
Ah. Eh. Ah bwana.
Kitu cha kwanza hawezi.
Anaona hela.
Hawana hela.
Ah bwana. JSM tunapata hilo.
Ah, JSM ana hela, ana makontena.
Unasema?
JSM hana hela na makontena.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi ndo nakwambia.
Eh?
JSM hana hela na makontena.
Anawajengea uwanja.
Anawajengea uwanja wapi? Jangwani?
Eh, jamani.
Hawezi kani.
Ah bwana.
Akiniambia anaweka wavuaji wa kuvua vyura sawa, lakini sio kujenga uwanja.
Ah.
Uwanja sisi tuna Mo Arena tunafanyia mazoezi.
Eh.
Kujenga uwanja sio kitu rahisi.
Kwani hujaona ramani hao wanataka kujenga?
Hamna ramani yoyote imesha kujenga uwanja kwenye maji hata siku moja.
Eh?
Na hilo kwake linashindikana.
Wewe. Eh?
Yaani nina furaha.
Ni swala la hela tu.
Hela wapi?
Mm.
Hela sio kitu cha kawaida tu.
Mm.
Kwani JSM ana udhamini kwa Yanga miaka mingapi?
Miaka mingi sasa hivi.
Ehe, kauli mbiu yake anasema nini?
Anataka walete kombe la mabingwa.
Makombe, analeta makombe na ajenga uwanja mwaka wa 4.
Eh.
Haya, hata fence ya uwanja amejenga.
Alikuwa hajatoa hati miliki bado.
Ah, ana ile sio hati miliki.
Eh.
Hati ya miliki mimi naijua, hati ya miliki ya ardhi, hati miliki ya uwanja mimi naijua.
Eh.
Eh.
Okay.
Unatuwekea kikaratasi cha promotion unasema hati miliki mle.
Ilikuwa promotion ile?
Ilikuwa promotion ya kuwazuga watu, promotion ile.
Eh.
Mimi ndo nawaambia promotion.
Okay, tuzungumzie mnyama sasa leo hii ambapo mnaenda kuchanga karata ya kwenu kwamba mpate point 3 angalau, maana ndio timu pekee isiyokuwa na point mpaka sasa hivi katika michuano ya Afrika. Pengine siku ya leo tutarajie nini?
Ah, siku ya leo mimi natarajia ushindi.
Ushindi mbele ya Esperance de Tunis.
Natarajia ushindi. Nataka nicheze robo finali, lazima nifike.
Inawezekana hiyo?
Inawezekana. Kwa Simba ninavyoijua mimi inawezekana.
Kwa
Hakuna mkate mgumu endapo Simba. Chochote kile unajua.
kipi kinakupa imani?
Kinanipa hiyo. Kwa sababu mimi kimataifa ndio nawawakilisha. Kama nawakilisha kimataifa nitakosaje kujipa imani?
Hatujazoea hivyo lakini.
Hatujazoea. Basi sehemu yoyote unaweza kuna kupata, kuna kukosa.
Mm.
Sawa sawa unavyofanya mzunguko wa kipesa, kuna siku kuna Jumatatu, kuna Jumanne.
Mm.
Kwa hiyo mimi nina uhakika na kile kitu ninachokizungumza.
Mm.
Kuwa Simba leo lazima washinde na makundi lazima wafike.
Mm. Kundi tayari mna robo sasa hivi.
Robo, yes, ndio robo lazima tufike.
Mm.
Robo lazima tufike.
Kuna sifuri lakini.
Kwa hiyo inawezekana.
Inawezekana.
Mpaka sasa hivi hamna pointi hata moja.
Hata kama hatuna pointi hata moja, pointi leo tunaondoka nazo pointi tatu.
Eh.
Pointi tatu leo tunaondoka, nimetoka Makuburi, pointi tatu leo tunaondoka nazo.
Mm. Alafu uende umpige mwingine kule ugenini.
Yaani na makusudio, ina maana nikipiga pointi tatu hapa, nikipiga kule tatu, nikitoa suluhu tayari ishaenda.
Mm. Watu hawawezi kuelewa yule kuzungumza.
Yaani nitapiga tatu hapa, nikienda nikipiga tatu, nikirudi nikicheza nikitoa suluhu, tayari mimi nimeenda robo.
Eh. Mm.
Uongo kweli?
Kweli, lakini ni kama ni kuzungumza tu hivi.
Sasa
Eh.
kuzungumza hiki kitu ninachokwambia ni sawa.
Eh.
Ni kitu sahihi.
Kwenye pengine katika pichi unadhani mchezaji yupi ambaye anaweza akafanya wewe kwako uone anaweza akasababisha upate point 3?
Yaani katika wachezaji nawapenda sana, katika wachezaji wa Simba wa kwanza ni Morris.
Moja.
Nampenda sana.
Mm. Kwa hiyo panga pangua, hakikishe kocha amemweka yule Morris.
Lazima mweke. Mtoto msumbufu sana yule, wanamjua? Wana wamjui?
Sawa sawa. Eh.
Wewe mwenyewe unamkubali.
Mm. Ndio, yuko vizuri sana.
Yuko vizuri sana.
Eh. Na labda mbinu zipi ambazo zifanyike siku ya leo ili muweze kucheza mchezo mzuri?
Mimi kocha wangu namwamini.
Mm.
Siwezi kumpangia kikosi, najua kama nina kocha namwamini, na hata golikipa wangu aliyokuja juzi kwa mechi zake mbili nilizoziangalia namwamini.
Mm. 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 Wanasema mchezo liamini.
Na benchi la ufundi naliamini. Yaani uongozi wangu wa Simba nauamini, benchi la ufundi naliamini, na kocha namwamini.
Mm. Mm. Wamekuwa wakisema kwamba uongozi haupo pamoja na kwa maana Simba hauko pamoja, huenda imesababisha kuwepo na mvurugano. Je, unaona sasa hivi kumekaa sawa na inaweza kuleta matumaini?
Hamna, hayo ni maneno.
Eh.
Siku zote unavyokuwa unaenda unakuwa umefeli kitu kidogo, utatamka kila neno.
Mm.
Unaweza kusema nimelogwa.
Mm.
Kumbe sio kulogwa, ni mzunguko tu wa mpira.
Mm.
Mpira una matokeo matatu.
Mm.
Kuna kufunga, kuna kusuluhu, kuna kufungwa.
Mm. Mm. Mm.
Kama ni mtu wa mpira, unajua kabisa ni mtu wa mpira. Mtu asiyokuwa na mpira lazima atakuwa anazungumza ili mradi azungumze.
Mm.
Lakini kama mimi naujua mpira, naona kawaida.
Eh.
Kukua Simba kufungwa hizi mechi tatu hizi mimi naona kawaida.
Lakini mpaka kufika hapa Simba mlipo, ni nini shida?
Nini shida? Hatujui kikubwa ni nini. Kwa sababu sisi tuna uongozi wetu, hatuwezi kwenda kujaji kwenye uongozi wetu. Kwa sababu tuna imani na wachezaji wetu, tuna imani na viongozi wetu, tuna imani na benchi la fundi na imani ya kocha, nitaoji nini?
Kwa hiyo wewe unaona ilikuwa mistake tu imetokea.
Mistake tu imetokea.
Okay.
Najua kila kitu itaenda sawa. Ndio maana nikakwambiaje? Wao upande wa pili mimi nimefungua tawi Jumapili. Je, kwa wakati mgumu sina point hata moja naweza kufungua tawi? Wewe nakuuliza wewe kama wewe unaweza kufungua tawi?
Inakuwa ni ngumu hivi.
Inakuwa ngumu eh. Sasa mimi kwangu ni rahisi. Wakashangaa hata upande wa pili. Tukafanya sherehe kubwa sana. Kwa sababu gani? Huwezi kutaka sehemu ya furaha. Ukiwa na furaha ufanye sherehe. Kama una furaha ufanye sherehe. Iko kitu hakiwezekani.
Haiwezekani.
Kinawezekana hiki.
Lakini umeona wenzenu sasa wana point 5 mpaka sasa hivi. Na jana wamempiga Al Ahly moja kwa moja.
Hajampiga, ametoka naye suluhu.
Ametoka suluhu ndio, lakini wamemfunga.
Ametoka suluhu. Lakini ametoka kwenye tundu la sindano. Dakika 89 rais uliona.
Niliona.
Uliona eh? Ametoka kwenye nini? Tundu la sindano. Aliotoka naye wa moto na anakuja naye wa moto. Akija hapa akicheza naye hata akitegemea kusema anamfunga. Hamna pointi zake hazimsaidii. Kwa sababu anaenda kuanza kule. Akienda kule akimtandika akirudi hapa ana kitu. Hata ashinde, imeisha.
Kwamba hawezi kushinda.
Ah, imeisha. Kule hawezi kushinda.
Ambapo alishamfunga nyumbani kwao.
Nani?
FAR Rabat wamekutana naye nyumbani kwake.
Alikutana naye nyumbani kwake.
Alikuja hapa akamfunga moja, lakini anaenda kule anasema atamfunga tena.
Anafunga tena. Ah, wewe iko kitu tena haiwezi.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Hayo ni maneno, haiwezekani kitu rahisi. Hivyo vitu anaweza Simba. Hivyo vitu nakwambia anaviweza Simba. Huyu aliyecheza naye jana Simba ashamtandika mara kumtandika. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa yeye kwake ni ngumu hiyo.
Wanasema hizi story za zamani hizi.
Ah, story ya zamani wapi? Alijua amehama uwanja hapa ameenda Zanzibar. Matokeo anayo hamna. Hamna.
Lakini unawapa asilimia ngapi ya kwenda robo?
Nani?
Yanga.
Yanga.
Wewe unawapa asilimia ngapi?
Kama asilimia 35 tu.
35. Wewe umewanyima sana.
35 tu mimi naona.
Na kama wakifanikiwa kwenda watakuwa wamekusurprise sana.
Watafanya?
Wakifanikiwa kwenda watakuwa wamekusurprise.
Watakuwa wamenisurprise.
Tutarajie nini sasa leo?
Leo mimi natarajia ushindi.
Basi
Najua kikosi changu na kiombea Mungu tarajia ushindi.
Basi tusubiri baadaye.
Asante.